Ni kama Yanga wameamua kumpiga yeyote yule ambaye wanakutana naye mbele yao bila kujali ni kwenye michuano gani ambayo wanashiriki. Hali hiyo imekuja baada ya timu hiyo jana Jumapili kuwachapa kibabe Geita Gold kwa mabao 3-1 kwenye mechi ya Ligi Kuu Bara iliyochezwa uwanja wa Azam Complex Dar, ambapo Yanga ilitoka nyuma kwa kufungwa bao 1-0 na kupata ushindi huo muhimu kwao. Mabao ya Yanga kwenye mechi hiyo yalifungwa na striker Kennedy Musonda alifunga bao la kusawazisha dakika ya 48 kabla ya Clement Mzize kufunga lingine dakika ya 50 akitumia makosa ya mlinda mlango wa Geita Gold kwenye kuokoa hatari. Bao la tatu la Yanga inayoongoza ligi ikiwa na pointi 65 lilifungwa na Jesus Moloko ambaye alitumia makosa ya safu ya ulinzi ya Geita Gold na kufanya timu hiyo kusepa na pointi 3 mazima. Bao pekee la Geita Gold lilifungwa na striker Elias Maguri akimfunga kipa Djigui Diarra ambaye alitumia dakika 57 kwenye mchezo huo na kumpisha Metacha Mnata. Yanga walipata ushindi huo zikiwa zimepita siku chache tu tangu walipoikandamiza Real Bamako kwa mabao 2-0 kwenye mechi ya kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi. Kwenye mechi hiyo Yanga waliwapumzisha baadhi ya mastaa wao muhimu akiwemo striker Fiston Mayele, ikiwa ni mbinu aliyoingia nayo kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi kwa ajili ya mchezo ujao wa shirikisho dhidi ya US Monastir ya Tunisia.